Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na furaha sana. Haleluya.
Amen.
Na furaha sana. Ya, kwa sababu furaha yangu ni kubwa sana.
Ndio.
Utukufu wa Bwana
Umekuzukia.
kwa mtu mwenye utukufu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ndugu yangu nisingeonana naye nisingefika hapa. Haleluya.
Amen.
Ila baada ya kunikaribisha mimi nakaa Mbezi Beach. Haleluya.
Amen.
Amina. Ila niende kwenye ushuhuda tunaokoa muda. Haleluya.
Amen.
Nina miezi mitatu nilikuwa naumwa, yani niseme si allergy, kwa sababu nimeenda hospitali nikaambiwa allergy. Mchana ni mzima, ikifika usiku nikivua nguo tu, nikivua nguo kulala, kazi ninayo, yaani najikuna, na nikijikuna natoka upeo unavimba, nikijikuna natoka upeo unavimba. Ikafikia sehemu nikawa najiuliza hii tatizo gani? Jana baba anasema
Yaani kama ni allergy ina maana allergy yake kitanda au allergy yake usiku.
Sijajua.
Maana wengine allergy zao samaki, perfume. Yeye akivua nguo kulala au allergy yake ni kuvua nguo. Sasa atapateje watoto? Haleluya!
Amen.
Nyinyi muoneni hivi. Anakaa huko Mbezi lakini akiamua kunifuatilia na waambia hivi. Umeona kama nilivyomtanguliza ndaki hapa. Nyie subirini. Nina watoto, ni watu.
Haleluya.
Mtaona makubwa.
Amen.
Amen.
Sasa jana leo nasema kama unajisikia unaumwa, nikasema ngoja nisimame.
Ngoja nisimame tu nione.
Nimesimama nione tu, kwa sababu yani nishaombewa sana.
Umeona eh?
Uongo dhambi, Mungu anasikia.
Ndio.
Nimeombewa sana kila watumishi napoenda kuhudumu.
Mpaka ukawachukia mitume na manabii.
Yani ikafika sehemu nikasema sitaki kuombewa kabisa mimi.
Na uongo mtupu, hakuna cha maji, hakuna cha mafuta, hakuna cha nini.
Yani kusema ukweli, yani nisema sitaombewa. Ila jana nimekaa pale nikawa najisikia ngoja tu nisimame kwa leo niangalie ushuhuda wangu utakuwa wapi. Jana nimevua nguo, nimelala, sijazisikia ni kuwashwa.
Wow.